Shoga yangu nahisi nikupigia nitachelewa hapa na kutumia voice note. Siogopi dudu wala mende. Yaani hapa kuzalishana kuzalishana, sijali wala nini. Hata kama talaka zikiwa nane wanipe tu. Mimi ndo wa kwanza kuolewa. Kwanza nahisi kama nililogwa.
Dada samani, unaongea na simu?
Hamna, ni voice note natuma.
Haya, umenikodi tangu saa 3 na mabegi yako kwenye buti. Unaelekea wapi?
Hebu simamisha gari mara moja nipige simu. Kwa mtu kama yupo twende.
Kila anguko lina inuko lake. Uliniacha ukaenda kwa Mwarabu. Lo, nikasema umalizi mwaka. Mwaka bado merudishwa uraiani. Apewe tuzo anajituma kuhangaika ndoa. Apewe tuzo huyo huyo, apewe tuzo.
Subiri apokee.
Halo?
Halo, Abdalla uko wapi?
Nipo Marekani.
Si umeposti jamani, upo studio wewe?
Hiyo picha ya mwaka 1997.
Nataka tuongee, tuonane, kuna kitu nataka nikwambie.
Upo na nani?
Peke yangu.
Na mabegi yake.
Wewe ndio umeulizwa.
Mwambie ukweli ukapumzike.
Hebu niambie, nataka tuonane, uko wapi?
Kumbe uko paka na mabegi. Da, sasa tunafanyaje hapo?
Au nije kwako?
Halo? Halo? Sijui mtandao.
Hivi ni mtandao au kusudi?
Haya, unaelekea wapi?
Hivi unavyoniuliza maswali haunijui?
Naye mjua na gari lake. Huyu ambaye amerequest ni mpya machoni kwangu. Dada, sifanye kazi ya kukimbiza kuku. Mteja mmoja sibadilishi. Bado ungekuwa unapajua unapoenda. Nimekubeba tangu asubuhi na pressure zako. Ukinifia kwenye gari.
Umenipa hiyo pressure baba, nikome tena ukome kabisa. Uniendeshi bure. Mbona mnawakilisha wazee wa sasa hivi hamna akili?
Hilo tusi ni kwa ajili yangu au nikiwakilishi?
Utajua mwenyewe unadai shilingi ngapi. Nichukue usafiri mwingine.
Ah, kwa hiyo mimi nawakilisha wazee wajinga. Sawa.
I wonder.
Ngoja nikakushushie mbele. Binti, kila mmoja atachanganyikiwa kwa muda wake. Kama mahusiano yako amekupalia, usituletee hasira wengine. Kolea pembeni, gari na madirisha, fungua vioo, kohoa huko. Eti nawakilisha wazee, mzee nilizamu henga mmoja. Hizi ni kazi za watu. Kuingia na kisirani chako cha kugugwa mbizi kisha kinakata. Watu tuna kisirani 5G kinashika mpaka baharini. Ulituma usaini mapenzi. Kichwa upande mmoja kinapiga singeli, upande mmoja kinapiga kaswida. Nyuzi zishaachia, gitari kwa inatumia nyuzi za batiki. Mlipiga usiku kucha, asubuhi atafuta masteady show, cheza mwenyewe. Makasiriko yako usinichanganye na mimi. Ehe, changanya ulozoeana nao. Mimi nikome kabisa. Na kushushia kwenye jam.
Unasemaje wewe?
Hujasikia au unajikuna sikio? Na kushusha kwenye mataa mekundu ndo unashuka.
Hebu nipeleke kwa rafiki yangu Makongo.
Kumbe ulikuwa na pa kwenda. Na kushushia kwenye mataa request tena. Siendelei kwenda mimi.
Mhudumu, naomba nibadilishiwe meza.
Si ukae hapo hapo, watakubadilisha viti kama ulivyozoea kubadilisha wanaume.
Yombo, sitaki kuongea na wewe, nina mtu wangu nimeolewa.
Nani wa huko wewe Nyamburugembe? Umeolewa umewekwa bondi. Na aliyekuoa hajui kama kizazi chako kimeshaprintiwa. Akijua atakuacha kwa round about.
Kuna nini hapa? Mbona mzozo?
Huyo demu hapa anataka kiti ndo nilikuwa namuelekeza.
Huyo sio dem brother, ni mke wangu.
Kumbe we ndo mme wa Kiveronica. Makubwa, ng'ombe kamla chatu.
Mke wangu namjua huyo?
Hapana, simjui, namjua, yani jina langu alijua. Ni mzee tu alikuwa anahitaji msaada.
Msaada wa nini? Na meno matatu unataka unisaidie kutafuna? Uliondoka mtaa mzima umewaaminisha mimi mchawi. Nishakulogea wazazi wako. Sasa na mimi nataka mmeo akujue kiundani kupitia mimi. Mimi ndo kioo cha jamii ya makahaba duniani. Ngoja nisimame.
Unaongeaje hivyo na mke wangu mbele yangu? Unajua mimi ni nani?
Sina shida wala muda ukaa kujua we ni nani. Uwe mume, uwe shemeji, uwe kaka. Hata kama ungekuwa kaka yake nisingeamini. Nishamfume na kaka yake wamelala bila nguo, ila sio kaka wewe. Sasa najua hapo ulipo upo mkiani. Hauna unarusha rusha tu, haujui kichwa kiko wapi. Sasa acha nikuelekeze kichwa kiko wapi. Huyo binti Kigoda, mapumziko ya wanyonge, mama huruma, peana peana, mimi nilikuwa mtu wake. Jina yake ni Suzana Pasiko. Veronica jina la kutafutia ugali. Adanga masaa 24, hana masaa ya kupumzika. Wewe sijui umeenda kuokotana wapi? Wote mlikuwa sijui wakeshaji. Nimekaa naye miezi 6 ndio nikajua kila kitu chake. Labda nikupe vitu vya undani ujue kama ni ukweli au ni uongo. Naanza na chumbani, analala mdomo wazi. Udenda unamtoka kwa kasi kama kaala kichwa chini miguu juu. Kukoroma saa kama mama yao vyula. Usiku bila feni hamlali. Kujamba kila saa moja abadili gia. Mzipo lala na feni mmekufa.
Na alivyo na utumbo mbovu jamani, magonjwa ya shamla utumbo. Na sijui kama utumbo wake unasaga chakula. Tukiingia jikoni sasa, ajui kupika hata supu ya mende. Ugali ukipikwa unakunywa mboga na ugali kwa pamoja. Akiingia kuoga sasa anamaliza nusu saa nzima mpaka masaa mawili, kumbe UTI zimeshaingia na marafiki wengi. Ana viroboto vya udangaji huyo.
Yombo.
Ndovya au kilakala, ulijua nitakausha? Acha niendelee. Kwa jua gani nikaushe sasa hivi jua kila ukifumbua macho umeona mvua. Acha niendelee.
Baby, mwache endelee.
Sikieni na hii chapati ya ukwaju. Yaani bado endelea kumuita baby. Tayari ameshakuloga hii Mungu wangu jamani, hii chui inazidi kula mbuzi za duniani. Utashiba lini? Mimi nilikuwa mtu wake sio 320 na sijui wewe kipala mng'ao mmejuana lini sijui. Wewe umeenda kuweka hili limabano ndani. Haujui ndani kuna nini? Humo ndani hili ni bwana afya. Tunabeba tu wanaume, haina hata sehemu ya kuwapeleka. Jamani, jamani, watu wasubiri kuona mfano wa shetani kumbe upo.
Basi brother, inatosha. Mimi najua kama ni malaya na ameshabadilika na ndio maana nimemuoa.
Muwanga huyo acha. Hata mimi unanipiga.
Haya, nimekupiga tena.
Yombo, mume wangu ni mwanajeshi na hii ni hoteli yake.
Mume wetu ni mwanajeshi. Mbona hukuniambia mapema?
Inatakiwa ufundishwe jinsi ya kuongea na wake za watu.
Hivyo vibao vinatosha. Vimeshanifunza na wajua mnavyopiga utaniua.
Na wewe ingia ndani, tunabaki wanaume tunaongea.
Shoga yangu usiondoke, mume wetu ataniua.
Twende hivi.
A few moments later.
Bulaza, tunaelekea wapi?
Wewe relax bwana, mimi nakupeleka kwetu kapaone.
Jamani. Kwenye vitu vya hivi Israeli hakuaga mbali hata asogelei watu wake. Angekuja hapa tungeingia mkataba kanichukua lo. Kuliko hicho kipigo kama nakiona. Veronica wewe umeniua.
Hehe, humu tu.
Humu tu. Samanini jamani, habarini za mchana. Naulizia kwa mzee Ndunguru.
Akaulizwa makamo yake, kwa hebu tuendelee. Bwana yeye basi ule bwana kaniacha gesti na dola 200, nikaona bwana si ndo huyu.
Naulizia kwa mzee Ndunguru.
Hatupajui, hebu toka mbele yetu atunywa damu.
Ndugu zangu, msichokijua leo nipo Kishali. Huyo mzee Ndunguru naenda kumpa surprise yake, ni mkwe wangu, ila nyie naona mna force baiskeli isukume lenji.
Unamtisha nani na suruali zako hazina ushirikiano na mwili, kiuno kimeshazeeka, nguo zako labda mashuka tu. Wewe usikia harufu mbaya. Kwa lazima watuulize sisi hapa ni watoto wa mzee Ndunguru. Wenzako wenye kipala watembelea magari, wewe upo juani tu, hauoni kama unaunguza kichwa. Maisha nginja nginja, sasa hivi tunakwambia humu tu. Na ana sura ya ajabu, hafai hata kuwa na hela. Akiwa na hela mimi nakufa kesho. Humu tu.
Mmemaliza?
Kukojoa au kunya?
Unamuuliza nani mwenye kinyeo chako? Sura mbaya kufa unategea, sura imezubaa kama tapishi ya nyoka akiwa na mimba. Mmekaa mnaongelea uzinzi tu, eti bwana aliniacha na dola 200 500,000 ndo uhadisie we malaya mpya eti. Yaani wenzako wanachua ukimwi na milioni 3, unapewa magonjwa na 500,000. Unajiona mbabe mjini na hiyo shepu kama imeliwa na ndege. Mwili una mashimo, nalaga njoo misumari, shepu imedonolewa, alafu bado na mdomo. Hao wenzangu wenye vipara, wenye magari, wana moyo wa dhahabu, labda haitumii damu kama mimi. Eti na wanyonya damu, msisingizie damu yangu kwenye ukondaji wenu. Magonjwa na wafyoza damu mnasingizia usimamaji wangu. Aliyewaambia usimamaji unanyonyesha damu ni nani? Usimamaji unaleta watoto. Mmeshaona usimamaji wangu? Hao mnaongea tu kama mmekunywa mkojo wa mlevi, mkajua savana. Nyie vishikombwele leo mmeakanyaga nawaambia.
Shoga, tumeavaga kweli. Basi baba we nenda.
Nani baba yako? Mimi nimpe mtu mimba atoe kamba ya kiatu, ningekuwa nishakupa sumu kitambo. Huna adabu wala kababu za kupozea hiyo njaa ya heshima. Yaani ondoke, mmenipandisha hisia. Nani akanilizishe? Washenzi nyie wale vigego wenye nyota ya bigijima, tafunwa tu na yoyote, hata kama shida ya kupoteza harufu ya mdomoni. Mnakaa kujadili wanaume, which person you are? Shetani baba yenu. Hamwezi kumjibu mtu vizuri. Vilamboshi mambwinde nyie tena mmenikuta hasira zangu nishazidiluti, nishachanganya na maji. Mngezikuta bado ziko mpya mpya ningewabaka wote wawili na mkalizika na nisingetoa hata 100. Nyie ndo mkifa ngozi zenu zina kutengeneza parachuti. Mdangaja na ngozi ngumu. Yeye najua vina undugu. Wadangaji gani majadili kivulini? Hamna hata soda ya kupozea miwasho ya juu na chini. Hapo mpo mpo tu. Eti hehe humu tu wapi tu kwenye kizazi au kwenye mchano? Masankula kulambwa nyie.
Kwa mzee Ndunguru ni hapo kwenye nyumba nyekundu.
Kumbe mnapajua. Mlikuwa mnatingisha muone kama imeisha, bado imo, niwape mnywe.
Hapana, tushalewa.
Aya, mkaoge. Au mnataka kukaa? Kama mnataka kusikia ya mzee Ndunguru sikilizeni milio. Hehe.
Humu tu.
Humu tu.